Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Shehe, mi swali langu liko kwenye swala za tarawih. Kuna msikiti na swali raka 21. Hizi tatu huwa zinanuiwa ni witiri. Sasa
Tarawih.
raka 21, tatu zinanuiwa witiri. Sasa wanasema baadhi kwamba ukiswali witiri usiku huna ruksa ya kuswali tena suna yoyote. Mwingine akasema ukiswali witiri ina maana usiku unaweza ukaswali suna nyingine ila uswali tena witiri. Sahihi ni lipi hapo?
Sasa tunauliza kuhusu swala ya tarawih. Kwanza tuisahihishe idadi ya tarawehe. Tarawehe kama tulivyosema haikuwa kwamba ina idadi maalumu hasa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameswali ikabainika ni hasa, bali kutokana na ufahamu wa masahaba na matumizi baada ya hapo ikawa ni rakaa 20 tarawehe. Tarawehe ni rakaa 20 na wala sio 21 au labda 20. Kwa maana mtu ataswali witri rakaa hiyo rakaa moja, tunaweza tukasema hapo ameswali tarawehe rakaa 20, witri ni moja. Lakini tarawehe kwa ilivyopokewa mpaka kufika kwetu sisi ni rakaa 20. Zile rakaa 8 ipo hadithi, lakini maulama wamesema ni mutarib. Ile hadithi ni mutarib, yani si katika hadithi zilizotangulizwa, kwa maana kwamba ina tatizo ndani yake, lakini kwa kuwa hakuna nasi qati'i ambayo inayosema kwamba inafanya tahdidi ya rakaa za nini za tarawehe, ndio maana tunaacha fusha, hata kaiswali 8 akaswali 12, 20, kama vile kwamba watu wa Madina walikiswali 40, namna hiyo, ahlu majarra wengine walikiswali 36, namna hiyo. Lakini tulioipokea ambayo ndio endelevu na kama imekuwa ni ijma'i sukut kutoka kwa Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipowekea jamaa kwa rakaa 20, ndio ziliokuwa zimeenea, na kwa kuangalia utukufu wa mwezi wa Ramadhan pia hizo hazitoshi, lakini ndio ziliokuwa zimeenea, kwa maana tunatekeleza kile sisi tumeambiwa tu wasanna sawasam qiyama, yani iftarada subhanahu wa ta'ala siyama, Mwenyezi Mungu amefaradhisha siyama katika mwezi wa Ramadhan, wasanna nabii sallallahu qiyama, lakini kwenye adadi au idadi ni jambo ambalo ni mukhtalafun fiha kutokana na nasi zimekuja, Allahu ta'ala alam, lakini sisi tunavyoswali ni 20. Sasa witri ukitaka kuongeza utaangalia ima ufanye tarawehe na witri iwe rakaa 31, kwa sababu witri ukamilifu wake ni rakaa 11 zote. Kama ukuweza utaswali tatu, na sahihi kabisa kwamba mtu akishakuwa ameswali witri hatakiwi kuswali tena witri. Nafikiri katika moja ya masala tutakuja kuulizana, sio mbaya kuelezana, sio mbaya, limetangulia kuulizwa nikalijibia kwamba witri ukishaiswali ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ni swala ya kufunga zile swala zote za usiku. Alikuwa akienda namna hii Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwamba anaswali sunna nyingine zote, akitaka sasa kumaliza usiku wake ulikuwa ibada, anaswali witri, haswali tena. Hivi ndio ilikuwa amali ilikuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambayo ndio sote tunatakiwa tufanye hivyo. Lakini kwa nini masala kama hayo au swali kama hili linakuwa linaulizwa mara kwa mara? Kwa sababu ya confusion iliyopo katika neno witri. Kuna rakaa za salatu witri na kuna neno witri, lile mafumo yenyewe witri. Witri manake ni kuswali hesabu ambayo haigawanyiki. Kwa maana kwamba ukishakuwa umefanya witri utakiwi tena kufanya witri nyingine. Sawa sawa umeswali moja, sawa sawa umeswali tatu, sawa sawa umeswali tano, sawa sawa umeswali saba, sawa sawa umeswali tisa, sawa sawa umeswali 11. Haitakiwi tena kuja kuswali tena witri. Kilichobakia labda kukamilisha hesabu ya witri, kukamilisha hesabu ya witri ambayo ipo, Lakini baadhi ya maulama katika kufutu masala kama haya wakapendelea kwamba yule ambaye anaona anajimudu kuamka usiku basi ajalie witri yake iwe mwisho kabisa. Lakini yule ambaye hana uhakika wa kuamka usiku aswali kabisa witri, akatapoamka amepata nguvu atafanya nawafil nyinginezo au atatimiza idadi ya witri, maka ataswali shufa kukamilisha idadi za witri ambayo ni 11. Hivi ndio ilivyo. Kwa hiyo haina maana kwa ufahamu huo kwamba mtu ameshaswali witri akiamka tena usiku basi asiswali au asifanye ibada inayotaalaka au inayofungamana na kitu swala, bali bora kama una ibada zako basi ijalie mwisho. Unaweza ukaswali mwanzo, na Mtume kasisitiza hii swala witri na faida kubwa, kwa hiyo iswaliwe mwanzo kama utakuwa huna uhakika wa kuamka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni kitu muhimu sana katika maisha ya mu'min kuiswali salatul witri. Mpaka Imam Abi Hanifa yeye kwake akaifanya ni wajib. Yani ndio maana utakuta wenzetu Hanafiyun, Mahanafi wao wakimaliza salati isha, yani anajilazimisha lazima aswali salati witri, kwa sababu kwa wao, kwa fikhi yao ni swala ambayo ni wajibu, imekupotezwa sana. Kwa hiyo sisi ni afdalia, ina ubora sana lakini ikitokezea hujaswali la malamata, lakini ni umepoteza fadhila nyingi sana kwa kutoswali swala ya witri. Allahu ta'ala alam. Naona hivyo ndio ilivyo, haina ubaya. Basi ukikaa umeswali witri usirudie tena kuswali moja au tatu, swali 4, 6, 8, 10, kamilisha ile idadi tu. Na ndio mara nyingi inatumika sura kama hii, hata kule Maka na sehemu nyinginezo watu waweza kuswali mapema ile witri, alafu baadaye wanaamka qiyamul layl. Ukisikia qiyamul layl ni jina linatajwa lakini watu wanaswali rakaa 8. Pia hivyo hivyo tumeona Masri wanafanya, Yemen wanafanya, sasa sehemu zile ambao wanapoleleka wanafunzi kwamba wanaweza kuswali witri ya kawaida rakaa 3 baada ya tarawehe, kisha usiku wanakamilisha rakaa 8. Wengi tunaita tahajjudi, wengi tunaita qiyamul layl, lakini kwa wanayojua wanachuoni na wanafunzi kwamba ni ukamilishaji wa rakaa za witri, kwa sababu inawezekana uvane na jambo lingine wakati witri hujaikamilisha. Allahu ta'ala a'lam.